Na kwingineko ni kwamba Kenya inatazamiwa kuzindua jukwaa la biashara ya mtandaoni ambalo litashuhudia wafanyabiashara na wakulima wakiuza bidhaa na mazao ya shambani kwa njia ya kidijitali chini ya soko la kitaifa la bidhaa mbalimbali la Kenya KOMEX. Akizungumza mjini Nanyuki, katibu mkuu wa Wizara ya Biashara Alfred Ombudo alisema kuwa jukwaa hilo litaunganisha wazalishaji na wanunuzi wa bidhaa kupitia jukwaa la kielektroniki lililounganishwa ambapo wanaweza kufanya biashara bidhaa na bidhaa nyingine zitakazotokana na mfumo wa stakabadhi ghalani WRS. Hata hivyo, katibu mkuu alibainisha kuwa kubadilishana bidhaa mbalimbali ni sehemu muhimu katika kuboresha mifumo ya uzalishaji wa kilimo nchini.
What we expect to see out of this is that we are going to have a commodities market in Kenya that can be able then to have a very highly efficient trading mechanism, better pricing, fair pricing, and information asymmetry that will enable every Kenyan enjoy a very high level of price discovery.
A multi-commodities exchange, therefore, is something that is an extremely important part of modernizing our agricultural production systems. Currently, we are losing between 30 to 40% of our produce in the agricultural space due to post-harvest losses. But even within the production space, we are still losing quite a lot. This multi-commodities exchange creates a platform whereby we are incentivizing farmers to be able to be part of a system whereby their goods, particularly grains and so on and so forth, coffee.